Mambo vipi Tanzania? Karibu kwenye AYO TV Entertainment ili kuweza kuzipata stori zote ambazo zimetrend kwenye social networks. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo. Ukitaja jina la msanii Dyna Nyange ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakiweka masuala ya mahusiano ya kimapenzi kisirisiri, na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa social networks basi huenda uliona ile post ambayo aliipost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno fulani hivi. Aliandika caption inayosema baby nimekumisi, alafu siko salama. Alafu baadaye tukaona mtangazaji kutokea Kenya ambaye anaitwa Mzazi akacomment pale na kusema utakuwa salama, alafu akamtag Dyna Nyange. Okay, na kama ulikuwa haumfahamu Mzazi Willy Mtuva, huyu ni mtangazaji kutokea nchini Kenya ambaye anatangaza katika channel ya Citizen. Okay, na kumekuwa na tetesi nyingi sana kuhusiana na Dyna Nyange pamoja na Mzazi Willy Mtuva, na wengi kuhusisha kwamba wanatoka kimapenzi. Tumekutana na Dyna Nyange kwenye exclusive interview na AYO TV na ameelezea kuhusiana na mahusiano hayo ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii. Msikilize.
Mimi nachosema mzazi ni mtu wangu wa karibu, tunaelewana, tunaheshimiana sana, lakini mengine siwezi ongea.
Acha ba.
Wakati ukifikia vitu vya kuongea, tutaongea. Nafikiri kitu kingine watu wanakuwa wana hamu ya kutaka kujua Dyna ana date na nani, kwa sababu na keep sana private mambo yangu. Wakati ukifika watajua, lakini siwezi sasa hivi kuanza kusema Dyna niko na mtu fulani, kwa sababu niko kwenye industry muda mrefu, sijawahi sema hicho kitu na sioni kama na utayari wa kusema.
Sawa, tunajua una date international. Basi tuambie ni nchi gani mama, eh?
Siwezi sema.
Sababu umeshatuambia ni majirani, ni Kenya. Sababu kama sisi tunaunganisha matukio.
Kwani ujirani, unajua ujirani haina maana kwamba ujirani ni lazima iwe Uganda au Rwanda, kuna Burundi. Inawezekana ni mbali, lakini kwa sababu ya ukaribu mimi na ule mtu naona ni jirani.
Lakini sisi tunakuona ruti zako nyingi za Kenya Kenya, sio Burundi.
Sasa si inawezekana kwa sababu ni watu ambao pia wanampenda Dyna Nyange, wana support kazi za Dyna Nyange, wako na love sana na mimi. Kwa hiyo lazima niwe naenda kule mara kwa mara.
Sasa mzazi mara mwisho kuona naye ilikuwa lini?
Sikumbuki.
Kuna kitu, kuna jambo.
Sikumbuki kwa kweli, sikumbuki.
Sababu ukienda Kenya si lazima upite kwenye ma media tour nini.
Yes.
Mara ya mwisho umeonana na mzazi ilikuwa lini?
Sikumbuki. Sikumbuki lini ya.
Kumbuki. Yaani ujue mtu ambaye hata uko naye karibu umeonana naye lini?
Sijui nimeonana naye lini.
Au umewahi kuonana naye?
Nikisema sijaonana naye nitadanganya. Nikisema sijaonana naye nitakuwa nadanganya, yes. Tunaonana mara kadhaa.
Jamaa mwenyewe amekupigia simu au comment gani umezipata kwa watu wa karibu?
Sasa yeye hawezi kunipigia simu kwa sababu ya post.
Yeah.
Hawezi nipigie simu kwa sababu mimi naye tunaongea, kama kuna vitu vya muhimu tunaongea mara kwa mara. Kama kuna kitu ambayo anatakiwa kuongea na mimi anaongea, kama kuna issue nahitaji kumshirikisha ananishirikisha. Kwa hiyo hawezi kunipigia simu kwa sababu ya kitu cha kupost Insta.
Okay. Sawa, labda hajashtuka, labda kusema Dyna vipi nini kinaendelea Tanzania, hajakucheki.
Awe atashtuka kitu gani? Yaani
Sasa si umesema hautoki naye. Sasa labda ile kushtuka, kwa nini asisiwe na mtu mwingine?
mimi sijamposti picha ya mtu, nimepost picha yangu.
Si udaku unatembea
Sasa udaku ni hizo ni rumors tu ambazo zipo, kila mmoja anaweza kuongea lolote analotaka. Yule ni mtu ambaye yuko kwenye media. You know everything about issues za media.
na wewe ni star.
Mimi pia ni mtu ambaye niko kwenye media, kwenye industry ya media, tunaelewa kila kitu. Kwa hiyo hawezi kuona kitu atashtuka. Sana sana anaweza tu labda akacheka, akatuma screenshot akacheka, akafanya hivi akacheka, lakini si mtu aseme eti apanic eti Dyna, nimeona hiki imekuwaje? No.
Okay, sawa. Marafiki zako wa karibu, labda wasanii, kuna yeyote ambaye alikucheki baada ya post ya jana?
Hapana. Kuna baadhi tu alikuwa ananitumia baadhi ya screenshot, lakini sikuwa najibu kwa sababu hata sikuwa naelewa najibu kitu gani. Yeah.
Kweli? Mbona kama unakwama hivi Dyna sehemu? Ha?
Sasa mimi nitawajibu nini wametoa hivyo? Mimi nawajibu kitu gani?
Alafu inaonyesha sasa hivi uko kwa sehemu serious kabisa. Sio nao kuzoea.
Serious wapi? Mimi niko na nini?
Yaani uko mambo ya pete si umevua?
Jamani, hii pete ni hapa.
Eh?
Nilijiongeza, hii ni hapa. Nilijiongeza, sijui kae hapa, acha irudi hapa hapa.
Inaonyesha kama umekwama sasa hivi.
Kukoma yani
Yaani umekwama sehemu yani.
si mbaya. Si mbaya, ni jambo zuri wakati mwingine.
Ni jambo zuri.
Okay, sawa, labda tutarajie ndoa soon au?
Ndoa ni mipango ya Mungu. Mungu anapohitaji kitu kifanyike hakuna atakayepinga. So mi siwezi kusema kwamba tarajieni ndoa next week au miaka 10 ijayo au kesho, kesho kutwa. Wakati tukifikia, mimi kwa sababu ni binti ambaye na ndoto za kuja kuwa na familia yangu, court hivyo.
Okay, sawa. Wale watabiri ambao wametabiri kile kitu ambacho kimejipost, unasema hujapost, una neno gani la kuambia?
Yeah. Mimi naambia tu vitu vingine ni vya mitandao, vibaki humo humo. Watu wa take serious sana.
Wewe una jamaa yako,
Yaani
si ndio?
wasichukulie vitu serious sana, ile ni mitandao tu ambayo tunaposti saa nyingine. Kwa sababu mimi ile posti nimeposti tu, nimeandika baby nimekumiss. Hivyo tu basi. Lakini imekuwa na comment nyingi, watu wanatag, watu wanafanya hivi kwa sababu kila mmoja anahisi kichwani kwake kwamba huyu atakuwa amelengwa mtu fulani, huyu atakuwa amelengwa kitu fulani. Lakini inawezekana mimi nilimlenga mwanangu ambaye yuko shuleni, sijaonana naye muda mrefu, nimemiss. Kwa hiyo kila mmoja anaichukulia kwa namna yake ambayo si kitu kibaya, lakini tusivuke mipaka.
Okay, na hicho ndicho alichokijibu Dyna Nyange kuhusiana na tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kuhusishwa kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na mzazi Willy Mtuva kutokea nchini Kenya. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata exclusive interviews kama hizi, unajua nini cha kufanya. Unachotakiwa tu ni kuwa karibu na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kuzipata kama hizi kwenye YouTube channel yetu, unachotakiwa ni kusubscribe tu. This is AYO TV Entertainment and of course, my name is Bina Kasembo.